Bei ya mafuta. Eh? Rudia hapo.
Mhm.
Moja ya stori kubwa ambayo imeweza kushika vichwa vingi vya habari na kuzungumzwa sana wiki hii ambayo sisi tunaifunga leo ndani ya Jamvini ni stori ya ongezeko la bei ya mafuta ambayo imeweza kushtua wengi kwa sababu siku chache kabla ya kuongezeka kwa mafuta ilitoka taarifa kwamba stoku yetu ina mafuta ya kutosha.
Okay.
Yes, ambayo hatutakuwa na ulazima au hatutalazimika kupandisha bei za mafuta hivi karibuni, na ikawa imezungumzwa labda kuanzia Julai, lakini kwa hapa sasa stock tunayo ya kutosha. Lakini cha ajabu kwamba baada ya taarifa hiyo ukaja mlipuko ama mfumuko wa bei za mafuta. Na kukua huku kwa bei ya mafuta sio kukua tu kwa bei ya mafuta, imeleta changamoto kwa sababu baada ya EWURA kuonekana bei ya mafuta imepanda, LATRA wanao pia wakaja juu wakasema, yani mapema sana tu kabla hata yani kabla hata gongwa konzi hawajaanza kutoa kauli mama, LATRA akapanda juu akasema kwamba na isitokee sababu, yani isitokee watu wakapandisha bei za wakapandisha nauli kwa kusingizia kwamba mafuta yamepanda bei. Kwa maana hiyo nauli zibaki pale pale. Sawa eh?
Okay.
Baadhi ya maeneo, baadhi ya mikoa ikaonekanika kwamba baadhi ya madereva hasa wa daladala wamepaki vyombo,
Hawataki hizi heka heka
hawataki hizi heka heka. Kwa hiyo semesha ambaye wasipandishe nauli, basi wao bora wapaki. Hiyo hali imeenda na nadhani sasa tumeona hii hadha ameshaingia hadi ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji leupe, jiji leupe, jiji yani sio jiji lile ambalo unalijua kwamba ukitokeza barabarani mpaka kwanza, yani hiyo barabara kuivuka kwanza ukakata dakika kadhaa kwanza unapiga mahesabu ni mwai yule ni mwai yule, lakini jiji leupe, hata wale wazee wa kucheza ambao huwa wanapenda kushoot plank, basi ndio wasaa wao kwamba wanaenda sana godoro barabarani wanalala kabisa kwa sababu barabara ni nyeupe.
la Dar es Salaam. Wale barabara nyingi zimekuwa hivyo, pengine sababu wengi au inaosikika ni uhaba wa mafuta. Wese limekachu huko mtaani. Sasa uhaba huo ndio unaopelekea hali ambayo tunaiona hivi sasa kwamba kuna huu mgagaziko juu ya bei hiyo ya mafuta, ambapo kuna baadhi ya maeneo hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, ukipita kwenye vibao vya sheli vile kuna ujumbe utauona, picha au bango kubwa sana ambalo linaonyesha bei ya mafuta inayoendelea sasa hivi. Na kuna picha moja tuliiona mapema siku ya leo na mwenzetu mmoja ambaye huyu bwana anakaa nje ya mji kidogo huyu. Huyu si wa humu humu. Kidogo yeye mimi nasemaga ukienda kwake ukisogea mbele kidogo unaweza ukafika Msumbiji. Sasa sitataja jina la hiyo sheli la kampuni, lakini hapa bei yao inaonyesha petroli shilingi 4,079 wakati diesel ni shilingi 4,065.
Hiyo ni hapa hapa ndani ya Dar es Salaam.
Ehe, ndani ya jiji hili lita moja ya petroli ni 4,075 na 79, wakati diesel ni 4,065. Yaani maana yake ni kwamba ukiwa na shilingi 5,000 unapata lita moja ya mafuta.
Unapata lita moja tu.
Kulikuwa ni 20,000 ndo angalau zinafika lita 4 hizo. Na wale vile vichenchi vinavyobakia bakia labda kama na vipointi pointi hivi. Kwa lita 5 ya mafuta ishikiki. Sasa kwa nini pia ndo hivyo vyombo vinaonekana pia havionekani? Kwa sababu kuna baadhi ya vyombo mfano vinavyofanya safari, vinavyotoa huduma ya kusafirisha wakazi wa Dar es Salaam kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa maana ya daladala. Ni miongoni mwa watu ambao wanatumia mafuta mengi katika shughuli zao za kila siku.
Ndio.
Bajaji weka umomo, bodaboda, pikipiki hizo weka umoumo, sijui taxis weka umoumo, Bolt weka umoumo, wale jamaa wa mwendo kasi, wanaofanya wenye ofisi ambao wanafanya ma deliveries, kampuni zao za logistics labda, au wa vyakula ambao kuna mapikipiki ya kutosha ya kusambaza vyakula pa mjini. Wote hao ni watu ambao wana matumizi makubwa ya mafuta kwa siku. Sasa Matumizi yao makubwa mafuta kwa siku yanatakiwa ndani ya kipato ambacho nakiingiza.
Yes.
Kwa maana ya kwamba according to hiyo nauli ambayo imesetiwa. Nauli sasa ambayo naratibu na mamlaka yote ni LATRA kule. Ndio bei za kila kitu ili kuleta fairness na kwenye ununuaji wa mafuta na watumiaji wa mafuta, kwa sababu huwezi kuiambia serikali uitume ndio itengeneze huo usawa wakati yeye mwenyewe pia ana mafuta na supply pia mafuta kwa wananchi wake. Kwa lazima kuna chombo huru pembeni LATRA ambacho kazi yake sasa ni kuratibu bei na kuangalia bei ya dunia. Mara nyingi bei ya mafuta inasetiwa kulingana na kipato cha uchumi wa eneo husika. Mfano, kadiri ambavyo itakuwa ni ngumu ninyi kupata mafuta, ndivyo bei ya mafuta itakavyozidi kuongezeka. Hiyo bei itaangaliwa kulingana na fedha yenu. Sasa hapo mtakapopata hiyo bei, itawawia rahisi kwa wale wanaonunua hayo mafuta kufanya matumizi sasa, ambayo yana faida au yana hasara. Mfano, unahitaji mafuta kwa ajili ya kusafirisha abiria kwa siku, unahitaji labda lita 10 za mafuta. Let's say kipindi hiko lita ni shilingi 1000. Kwa hiyo lita 10,000 unapata lita 10. Kwa hiyo it means hata bei yako ya usafirishaji utakayoseti ni bei ambayo inaendana na ile ya mafuta kutafutia ile faida ya mafuta. Mfano kama lita moja ingekuwa ni shilingi 1000 ya mafuta kama kipindi kile, nauli ndio ilikuwa shilingi 300, nauli shilingi 400 kama unakumbuka.
Mm. Ndio.
Daladala unapanda mtu mzima unalipa nauli shilingi 300.
Na unaenda sehemu ndefu tu.
Kipande.
Eh.
Nauli ya jero ya kugombana.
Kwamba umenipandishia.
Haiwezekani jero. Ushanielewa? Nauli imepanda, yani kiasi kwamba sasa hivi nauli ya jero nauli ya shilingi 100 ndio kwa nauli standard. Zile short route za karibu karibu, short route za hapa na pale shilingi 100, lakini siku hizi imekuwa shilingi 500. Maana uchumi wetu unaongezeka, fedha yetu inazidi sasa notion ya kuongezeka uchumi pia, maana fedha yako lazima inaweza kuhimili ongezeko la uchumi. Kwa mataifa ambayo fedha sasa, fedha zetu sasa ambazo tunaziita fedha mtaani, tunaziita fedha za madafu, inakuwa ni ngumu kuhimili pia na mfumuko huu wa bei, kuendana na huu mfumuko wa bei. Na huu mfumuko wa bei unatokea wapi? Sasa unatokea huko duniani ambapo wanaratibu bei ya mafuta, watu wanapenda kuchukua mafuta. Ambapo kuna mataifa makubwa yanayozalisha mafuta na kusambaza mafuta. Unaweza kujiuliza labda kwa nini Nigeria kuna mafuta, Libya kuna mafuta, sijui wapi kuna mafuta, mbona tusiuziane wenyewe? Mafuta ya huku huku tunawachukua, kwani tutegemee hayo? Hapana, kwa sababu unarudi pale pale, mzalishaji mkuu wa bidhaa husika ndo huyo atakuwa na nguvu ya hiyo bei. Mfano, kwa utengenezaji wa chocolate unataka kokoa. Kokoa mzalishaji mkubwa ni Ghana. Kwa pakitokea shida Ghana, itakaompa tabu yeye kuitoa kokoa kuwaletea nyewe kwa urahisi au nyewe kuipata kwa urahisi, bei zitapanda. Kama shilingi yako, fedha yako unayotumia pia haina nguvu hiyo ya kiuchumi, utashindwa kumudu kununua hiyo bei. Kwa kuna mataifa ambapo bei ya mafuta usikie wakilalamika, baadhi, sio yote. Na kuna mataifa hadi hayo makubwa wenyewe pia wanalia bei ya mafuta imepanda. Kwa hiyo kikawaida kawaida tulikuwa tunaweza kuimudu shilingi 2000, 2000 mia ngapi, sijui mia ngapi, kwa tunaimudu. Kwa ukinunua kwa bei ile na makadirio yao kufanya shughuli zako za usafiri, kuna faida ulikuwa unaiona. Sasa vitu huwa vinapanda bei taratibu. Inapotokea spike ya ghafla kama hiyo kwamba pyup, bei ya mafuta imeenda juu ghafla kiasi au bei ya hiyo bidhaa imeenda juu ghafla kiasi, lazima kuna mkanganyiko utatokea ili kuadjust kuweza kupata faida. Huoni daladala kwa sababu kwa hesabu za ruti za zamani, kwa bei ya sasa bei ya zamani, bei ya wiki iliyopita tu ilikuwa inatosha kabisa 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 kutembea siku nzima na kwa bei ya nauli iliyopangwa kutokana na bei ya mafuta iliyopo.
Ya bei ya wiki iliyopita.
Ushafahamu vizuri eh? Pengine si 100% kutosha, lakini unakuwa unaweza kuadjust, yani bei ilikuwa inayovumilika, kwa sababu believe me, hakuna taifa lote duniani ambacho kuna kitu kitauzwa kama si essential bidhaa kitapatikana kwa bei rahisi. Kuna bei ya kuvumiliana kwenye baadhi ya vitu. Sio bei ya kuvumiliana kwamba wewe uumii sana, mimi siumii sana, tukutane hapa katikati. Kwa hata faida unayopata sio faida kukuridhisha. Kwa sababu ingekuwa hivyo basi bwana yangu anafanya trip moja tu kwa siku, anakaa mwezi anakula hela. Lakini kila siku daily anaingia na kutoka kwa sababu ya kipato kinachopatikana.
Na kutoka
Sasa kama hali ilikuwa hivyo, mzani ulikuwa umebalansia hapo. Inatokea sasa upande wa pili huku mafuta, wauzaji wa mafuta imedouble, price imedouble ndani ya wiki.
ndani ya wiki moja hizi.
Pa, price imekuwa mara mbili ya. Lazima huku mkanganyiko utatokea tu. Kwa sababu kwa fedha iliyopo na kipato unachokipata humudu tena kununua mafuta kwa bei ile. Kinachofuata ni nini? Upaki chombo ama ubalance route. Sasa kwenye issue ya kuathirika dunia nzima, muuzaji mkuu wa mafuta duniani, miongoni mwa wauzaji wakuu wa mafuta duniani. Na si tu yeye, pia yeye kaenda kuyapiga mataifa ambayo Yapo karibu na yeye yanayofanya pia biashara ya mafuta. Kaizabua sana Qatar, na hapo nawazungumzia Iran. Iran pamoja na vinu vyao vile.
Kwa hiyo Irani ndio ambao wauzaji wakuu wa mafuta.
Miongoni mwa wauzaji wakuu wa mafuta duniani.
Mm.
Kuna Iran hapo, kuna Iraq wamebaki wazalishaji wakubwa wa mafuta, Qatar bado wanaendelea kukimbizana ile biashara, Kuwait wapo hapo. Kwa ufupi, nchi za Mashariki ya Kati, nchi za Uarabuni kwa jina maarufu.
Mm.
Mataifa mengi ya Uarabuni yana resource ya mafuta. Kwa wao ndio unakuwa kwa pamoja sasa unakuwa na reserve kubwa zaidi ya mafuta duniani ambapo unaweza kuzalisha kwa dunia nzima. Inapotokea hakuna stabilization katika hilo eneo, hakuna stability, lazima tabu kama hizi zitatokea, ikiwemo upandaji wa bei ya mafuta.
Mm.
Qatar vinu vyao vilishambuliwa vya mafuta na Iran, kama nakumbuka mashambulizi ya drone yale, lakini Iran yeye mwenyewe pia akapigwa.
Mm.
Strait of Hormuz, pale ambapo ndio utasema ukanda ule ambapo ndo meli ni rahisi kuingia na kutoka kwa ajili ya kuchukua mafuta. Meli hazipiti wala kuna mizigo inayotoka wala kuingia. Na mara mwisho tunaangalia, nakumbuka ilikuwa ni kama meli 24 kwa siku kutoka maelfu ya meli mpaka meli 24 tu kwa siku ambazo nazo zenyewe zinapita masharti kibao, si unanielewa?
Mm.
Usalama na watu kwamba isije ikawa hii meli inayoingia kuchukua mafuta imetumwa na adui, au isije ikawa hii meli inayotoka kuleta mafuta imetumwa na adui kuja huko duniani.
Mm.
Kwa hali ya usalama tu ni ndogo. Na pale ambapo meli zinaingia sasa, ambapo Iran ndio msimamizi mkuu leo ni kwake, ni nyumbani kwake yani. Yaani nyumbani kwake, alafu tuseme kama Tanzania Kigamboni singekuwa vile.
Mm.
Yaani kukiwa kuna shape moja kama likorido fulani hivi unaingia yani. Yaani kama kuna kijiu kimejitengeneza. Kwenye ile sasa ile lijikorido lile ambapo unaingia ni papana, meli zinapita na unaweza kuweka nanga vizuri.
Mm.
Bandari fulani hivi ambayo imekaa kama shape moja nzuri sana kwa ajili ya biashara. Sasa imagine tuna ndo kwetu pako hivyo. Alafu inatokea mtu anatupiga sisi. Na maana biashara na watu wengine haiwezi kufanyika kwa sababu kuna meli inaingia wala kutoka.
Mm. Inaotoka. Mm.
Kwanza sisi hatuwezi kuruhusu meli kuingia. Kila meli tutaona kwamba hii hapana, tuiamini. Kama imetumwa na maadui tutajuaje? Kwa hiyo lakini pia si hivyo tu.
Mm.
Ukiachana na ulinzi ambao Iran wanautoa, bado kuna vikundi vingine. Kuna ma mercenaries wapo wa kutosha, wapigaji. Yaani maeneo kama haya wapigaji wako. Sasa tunaelewa wanavyosema wapigaji. Ni kama vile ambapo sehemu kuna biashara kubwa au kuna jambo kubwa linapatikana.
Mm.
Kuna wale wafanya biashara straight wamenyoka na kuna wale ambao wanamendea mendea vile vidili.
Mm.
Yaani ni mtu wa kati na kati. Sasa hawa watu na kati na kati pia wana interest zao kaka. Kama mbele yako ikija kizembe, sio mimi mtu wa kati sasa. Ndio tunaichukua.
Mm.
Kwa kama hakuna usalama utakujaje?
Shoka hao. Hapo umemaanisha wapigaji wa kina Kishoka.
Wale wale wazee wa Kibaha. Kwa hiyo
Lakini
matokeo yake ni nini sasa?
mm.
Mafuta hayatoki.
Mm.
Watu mataifa mengi yanategemea reserve zao za mafuta. Kama reserve yako iko weak, haitoshi.
Mm.
Ndo kama sisi ndani ya wiki tu mlio umetoka wa mtakatifu.
Lakini kuna kitu kimoja na kuna kitu nilikisikia jana kutoka kwa bwana mmoja hivi alidai kwamba kuna nchi kwamba imepunguza tozo ya uingizaji wa mafuta nchini kwake. Lengo la kupunguza ile tozo ili kusaidia yule mwingizaji mafuta asipandishe bei ya mafuta, ikaleta hadha kwa wananchi kama ambayo iko kwetu imetokea tozo ya uingizaji mafuta.
Maana okay, kwa anapunguza tozo la kuingiza mafuta.
Yes. Yani sasa hapo inabidi serikali ikubali kupata hasara ili ipunguze tozo.
Kuingia hasara ili mafuta yapatikane, wananchi wapate mafuta.
Yes, mafuta ingie, wananchi wapate mafuta.
Tunarudi sasa baada ya kuelezana vizuri kabisa yanatoka wapi hayo mafuta.
Eh, eh, eh.
Yanatoka
Sasa hapo ndio mtu sasa wewe kama ni mfanyabiashara au ni nani ndo atajua kwamba anaingiaje huko jikoni huko kwenye mafuta.
sawa, yanatoka wapi? Na nakumbuka hilo swali yanatoka wapi ndio swali ambalo linafanya serikali nyingi sana duniani ziwe aidha moja, kuweka bei kubwa ili kuweza kupata na wao hiyo faida, kwa sababu utakapofanya hivyo yule mfanyabiashara anafaidika mara 100 naturally, haijalishi ameyapataje.
Mm. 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 Yes.
Moja.
Kama alikuwa nayo kwenye stoku yake au la, lakini lazima
Lakini cha pili ndipo hapo sasa utakapoenda kununua mafuta ya magendo. Sawa, utasema sasa tunanunua wenyewe, lakini implication yake kwenye serikali nyingine duniani, ninyi ni wezi, ninyi hamna msimamo, hamna morals, hamna maadili.
Mm. Mm.
Na kwenye ngazi ya kuzungumza kidiplomasia, ngazi ya juu kabisa, wanasema ijapokuwa siku hizi neno la mtu si tena neno la mtu tena si nani yake, lakini inaaminika kwamba neno la mtu ndio heshima, yaani neno la mtu linabeba ndio utu wake, ndio heshima yake, ndio yani ukisema Zuberi kwamba mimi sita.